Mwaka juzi nilipokea simu kutoka kwa Madam Sabra Amran na tukawa tumeongea mambo mengi sana. Moja ya kitu alichoniambia ni kwamba alikuwa ameandika vitabu, lakini sasa ulikuwa umefika mwaka wa 17 hajawahi kuandika tena. Hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana na kamfanya aanze kuona kwamba sasa yani miaka 17 imepita, nafanyaje sasa? Ndipo baada ya kuwa tumeongea nikamwambia ingie kwenye program yetu ya uandishi, akaingia kwenye program, na hapa kama unavyoona hivi ni baadhi ya vitabu vyake ambavyo ameweza kuandika, na amekuwa akitoa vitabu karibia kila mwaka. Kila mwaka walau kuna vitabu kimoja au viwili anakamilisha. Na hii hapa ni sehemu ya kazi zake ambazo ameweza kuzitoa katika mfumo wa nakala ngumu. Hii yote ni kupitia programu yetu ya uandishi ambayo imeweza kumsaidia sana Sabra. Kama unavyoona vitabu vyake sasa vipo sokoni, na ukiweza kuichangamkia na wewe itaweza kusaidia pia. Kwa hiyo unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni kuingia kwenye hii program moja kwa moja ili na wewe uweze kuelekezwa mbinu, uweze kushikwa mkono na wewe uweze kuandika kitabu chako. Utajisikiaje kama utaweza kuandika kitabu chako na kuchapa, ukitoa na kuweza kukipeleka sokoni kama hiki hapa Tabasamu la Huba au hiki hapa Sikitiko. Hivi ni mmoja wa vitabu vizuri, tamthilia nzuri sana ambazo na shauri kila mmoja aweze kusoma, na nitaweka mawasiliano ya Sabra kwenye description hapo ili uweze kujipatia nakala zako. Lakini kitu muhimu sana ni kwamba Sabra nilimuelekeza wakati tunaanza program aweze kuhakikisha kwamba amejipatia hivi vitabu vitatu na kuvisoma. Kitabu cha kwanza ni hiki hapa cha Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Kwa mtu yeyote ambaye kabla hujaingia kwenye program, hicho kitabu lazima ukisome. Yaani sikuruhusu uingie kwenye program bila kuwa umesoma hicho kitabu. Kwa hiyo upate nakala yako mapema. Gharama ya kitabu ni 20,000 na usafiri ni 5,000, jumla ni 25,000. Kitabu kingine ni hicho hapo, Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza. Sitakuruhusu pia uingie kwenye program bila kuwa na hiki kitabu. Ni 25,000 nakala kwa bei ya sasa hivi. Kama unaangalia hii video ukiwa 2024, basi bei yake ni shilingi 30,000. Na kama unaiangalia kabla ya tarehe 31 Disemba 2023, basi bei yake ni 25,000. Utatuma kwenda kwa 0684 408 755 ili uweze kujipatia nakala yako. Kitabu kingine ni hiki hapa, kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Hivi ni vitabu vitatu ambavyo kama unataka kuwa mwandishi lazima uvisome, lazima uhakikishe kabisa umevisoma mwanzo mpaka mwisho. Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu, Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza na Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Vina nondo, vina matilio, vina mambo ya maana yatakayokusaidia wewe kuweza kuwa mwandishi mbobevu, hasa hicho cha Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Hivi vitabu vyote kwa ujumla bei yake ni shilingi 65,000 kwa bei ya sasa hivi, ila kama utalipia popote pale, kama utalipia vyote vitatu bila kujali upo 2024, 2025 na kuendelea, au ndani ya hii 2023, kama utalipia shilingi 60,000 kamili utapata vitabu vyote vitatu. Utaongeza tu gharama kidogo za usafiri, lakini hakutakuwepo na gharama ya ziada. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Hakikisha kwamba ndoto yako ya kuwa uandishi unaileta kwenye uhalisia kama alivyofanya hapo Sabra Amrani kwa vitabu vyake vitatu hivyo, Bora Kifo, kitabu cha Tabasamu la Huba na kitabu cha Sikitiko. Hivi wewe cha kwako umekihitaji, jina la kitabu chako ni lipi? Kama hujui jina la kitabu chako, andika hata historia ya maisha yako, utanishukuru baada ya kuwa umeandika. Asante sana. Namba yetu ya kupata vitabu ni 0684 0684 408 408 755, 0684 408 755.
Vitabu tutakavyovipata kwa hiyo namba ni hivi, ni hivi, ni hivyo, pamoja na vitabu vingine vya nakala ngumu tulivyo navyo. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe vitabu au nitumie orodha ya vitabu ili uweze kutumiwa orodha ya vitabu vyote. Uwe na wakati mwema.